Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni ya moto na imekuwa ni moja kati ya update ambazo ni kabambe kweli kweli. So kitu ambacho kimetokea bwana, tunafahamu kabisa kwamba Harmonize Konde Boy alikuwa yuko katika mahusiano na bibie Kajala Masanja. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba tokea waachane hatujawaona tena wakiwa wana hang out pamoja, lakini japokuwa tulikuwa tukimuona Harmonize akiwa na show love kwa Kajala, hata siku ya birthday ya Kajala ni kwamba Harmonize alimuwisha Kajala happy birthday. Sasa baada ya yote hayo kutokea ni kwamba hatujamuona Kajala akiwa na respond chochote kile kwa Harmonize, lakini siku ya jana bwana, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Kulikuwa kuna bonge moja la party jijini Dar es Salaam ambapo mashabiki mastaa wengi sana walihusika, yani mastaa wengi sana wali happen. Sasa moja kati ya mastaa hao ni pamoja na Kajala Masanja, bila kumsahau Baba Levo pamoja na Mwijaku, wote walikuwa at the same time, at the same place, yani wote walikuwa katika mahali pamoja, walikuwa waki have fun na vitu vingine kama hivyo. So tunafahamu kabisa kwamba Mwijaku bwana ni mtu ambaye anamsupport sana Harmonize, na pia vile vile Kajala alikuwa akidate na Harmonize, sasa hivi ame move on na tunamuona yuko upande wa WCB zaidi, kwa sababu mwanae Paula ana date na moja kati ya members wa WCB, namzungumzia msanii ambaye yuko chini ya lebo hiyo ya WCB, Rayvanny. So upande wa pili pia Baba Levo tunajua kabisa yeye ni mtu ambaye anamsupport zaidi Diamond Platnumz na WCB kwa ujumla, na anakandia sana vitu ambavyo anafanya Harmonize. Sasa siku ya jana pale walipokuwa katika hiyo party, wote hao watatu kulikuwa kuna ngoma tofauti tofauti zilikuwa zinachezwa. So ilipigwa ngoma ya hiyo ya Diamond Platnumz, ikaonekana pia Mwijaku alikuwa ana hang, ana bang, anacheza wimbo ule wa hiyo, japokuwa amkubali Diamond, lakini ulipigwa wimbo wa Harmonize. Nazungumzia wimbo pendwa kabisa wa Harmonize ambao unafahamika kwa jina la Sandakalawe. Wimbo ule bwana ulipopigwa, Kajala alicheza kupitiliza na alikuwa akising along, yani inamaanisha kwamba alikuwa akiimba sambamba kabisa na ule wimbo. Sasa watu wamekuwa wakijaji sana kuhusiana na hiyo issue, ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba Kajala jinsi gani anaukubali mziki wa Harmonize, na watu wengine wamekuwa wakisema kwamba Kajala bado anampenda sana Harmonize. Kwa hiyo imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana katika mitandao ya kijamii. Sasa hivi ukipita unakutana na video za Kajala zikiwa zinamuonyesha akiwa anacheza wimbo wa Harmonize Konde Boy. So imekuwa ni bonge moja la story na watu wameshangazwa sana kuona hilo, kwa sababu ilikuwa ni moja katika uzinduzi wa moja kati ya vitu fulani hivi ambavyo vimehappen huko mitandaoni. So Kajala pia aliulizwa kuhusiana na swali kuhusiana na Harmonize, alichokijibu kilikuwa kidogo kimeshangaza watu.
Comment.
No comment. Kwa hiyo kama mama umeapprove Rayvanny aweze kutoka na mwanao ikiwa bado.
No comment. No comment.
Ya hapo ni kipindi Kajala wakati anaulizwa kuhusiana na issue ya mwanae Paula kutoka na Rayvanny, maana kabla ya party hiyo kulikuwa kuna red carpet na Kajala alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari. So tukirudi katika ile point ni kwamba Kajala bwana alikuwa akicheza ngoma ya Harmonize, na hiyo imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimesambaa sana mitandaoni. Watu wamekuwa wakizungumza sana na kudai kwamba bwana, inaonekana kama vile Kajala bado ana love deeply na mtu mzima Harmonize Konde Boy. So kupitia ukurasa wa Instagram tofauti tofauti kama vile wa Karima Story, sorry, ni kwamba Kari bwana ameposti video nyingi sana zikimuonyesha Kajala akiwa anacheza wimbo huo, kisha akaweka caption nyingi sana. Ngoja nikusomee baadhi ya captions za Karima Story, then nitakuachia kidogo usikilize kitu ambacho alichokuwa akiimba Kajala, na pia vile vile nitakusomea baadhi ya maoni ya watu walivyotoa kuhusiana na issue hiyo. So Kari ameandika kwamba bwana, Kajala anaimba kwa mapenzi yote da. Bwana, nimempenda sana Kajala, mziki wa kweli unaongea, sio janja janja za magodoro. Harmonize ndiye msanii pekee mwenye hit song tatu za amapiano Tanzania nzima, hakuna. So Kajala mwenyewe anathibitisha hilo. So hiki kitu ambacho alichosema hapa Kari ni kweli, kwa sababu Harmonize ametoa hit song tatu za aina hii ya genre hii ya mziki wa mapiano. Diamond ametoa mapiano moja tu ambayo ni hiyo, ambayo of course kusema tu ule ukweli lazima uipe credit, ni moja kati ya ngoma ambazo zimekuwa ni banger, lakini yeye Harmonize Tokea ile anajikosha ilikuwa ni ya mapiano, akatoa tena nyingine Sandakalawe. So almost ni kwamba Harmonize ana takriban hiti tatu za mziki huu hapa wa mapiano. Hii inaonyesha kabisa jinsi gani Harmonize kila style ya mziki ambayo akigusa au akijaribu inapenya, kwa sababu hata ukiangalia vizuri alipiga ngoma fulani hivi kama ya Lingala, alipiga na wakina Awilo na vitu vingine kama hivyo, na yenyewe pia ilipenya to the max. Unazungumzia ile ngoma inayofahamika kwa jina la Attitude. So ukiachana hiyo sasa, KAJALA ukiachana kwamba alikuwa, hebu msikilize hapa KAJALA kidogo. Yeah, so huyo ni KAJALA alikuwa anaimba kupitiliza. Sasa haijajulikana kwamba alikuwa anaimba kutokana na kwamba alikuwa amelewa au vipi, lakini inaonyesha tu kwamba jinsi gani anakubali mziki wa Harmonize Konde Boy. Then kuna video nyingine tena Kari akapost akasema kwamba yani KAJALA ana vibe mpaka nimetamani arudi kwa Harmonize. Kweli mapenzi hayafichiki. Ukiachana hiyo, kuna video tena nyingine mtu hapa Kari akaandika kwamba the real definition of hit song na nyimbo pendwa, ubaya wa vya kununua hupati vitu kama hivi. So hiki ni kitu ambacho alitumia Kari hapa ameandika kitu ambacho alishawahi kuandika pia mtu mzima Diamond Platnumz siku ya jana, ambapo Alikiba, ile ilikuwa ni dongo kwa Alikiba, na Alikiba akaposti video kumjibu Diamond akasema kwamba inauma lakini itabidi uzoee. Lakini hii hapa sasa ni kwamba Kari naye pia amepita nayo hii kwa kumsifia Harmonize. Afu akasema kwamba bwana, kama vipi Harmonize, njoo umuone ex wako huku anakukubali, sema tu WCB wanamforce. Makonde hatumii nguvu nyingi, nyimbo zake zinaongea. So hicho ni kitu kingine ambacho amekiandika hapo Karima Story kuhusiana na KAJALA Masanja. So ukiachana na hilo, bado tena mtu mzima Mwijaku na yeye pia alichukua moja kati ya video ambazo zimetrend sana mitandaoni huko zinazomuonyesha KAJALA akiwa na bang ngoma ya Harmonize ya Sandakalawe, afu akaandika kwamba bwana, penzi ni kikohozi kulificha huliwezi. Akasema kwamba Mwijaku akasema kwamba bwana, muacheni mama mkwe KAJALA Frida aburudike na mziki mzuri jamani, napenda sana na kupenda sana mzazi mwenzangu KAJALA Frida. Afu akasema kwamba mziki mzuri ruksa na mahari nitakuwepo ukiwa unapokea, nitamwakilisha baba mzazi. Good music hashtag, hashtag mziki mzuri. Tazama mzazi mwenzangu anavyopenda mziki mzuri. Sandakalawe kutoka Konde Gang wa CEO Harmonize, na kupenda KAJALA na Paula wangu nyie shemeji yangu. So hivyo ndio vitu ambavyo ameandika Mwijaku akidai kwamba mziki mzuri bwana haujifichi na penzi ni kikohozi. So hivyo ni vitu ambavyo ameandika mtu mzima Mwijaku. So kucheza kwa KAJALA, KAJALA alionekana kwamba ameipenda sana ngoma ya Harmonize. Sasa haijajulikana kwamba nini kinaendelea, japokuwa watu wanadai kwamba Harmonize of course yuko single, lakini kuna watu wanadai kwamba KAJALA yeye ame move on, yuko na mpenzi mpya, lakini hajamuintroduce mpenzi wake katika media wala popote pale. Hakuna mtu anayemfahamu kwamba KAJALA ana date na nani, lakini tayari tumeshafahamu tu kwamba bado anaonekana akiwa na vibe pia na ngoma za Harmonize. Sasa haijajulikana kama wawili hawa bado wako pamoja au la, na kwa nini KAJALA amekuwa akivibe sana na ngoma hii ya Harmonize. Ni kwamba tu ni mapenzi tu ya mziki wa Harmonize au bado ana mapenzi na Harmonize mwenyewe? Tutazidi kufuatilia hili swala na tutakuletea update zaidi kuhusiana na hili jambo. Cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.